Mambo sita ya kujifunza maishani kutoka kwa washabiki wa mpira wa miguu. Mambo sita ya kujifunza maishani kutoka kwa washabiki wa mpira wa miguu. Hiyo ndio mada yetu kuu ya leo hapa Norbypol TV. Mambo sita ya kujifunza maishani kutoka kwa washabiki wa mpira wa miguu. Kwa ni kuombe basi uongozane na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kwenda kujifunza mambo sita haya ambayo unaweza kuyapata kutoka kwa washabiki wa mpira wa miguu. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kuview channel hii, basi usisahau kugusa button ya subscribe hapo chini na alama kengele inayojitokeza ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu kila ninapoweka video mpya. Mambo sita ya kujifunza maishani kutoka kwa washabiki wa mpira wa miguu. Mchezo wa mpira wa miguu ulianza zamani sana, takriban kati ya karne ya pili na ya tatu KB huko China. Mchezo huu umejizoelea umaarufu mkubwa na kuwa chanzo cha kipato kwa watu wengi sana. Leo hii tunaona wachezaji wengi wanalipwa pesa kubwa kupitia mchezo huu wa mpira wa miguu. Mchezo huu wa mpira wa miguu pia leo hii unapendwa na watu wengi sana na unakadiriwa kuwa ni mchezo ambao unaongoza kuwa na watu wengi wanaofuatilia duniani. Takriban mamilioni ya watu wanafuatilia mchezo huu kote duniani. Kwa hiyo leo unaenda kujifunza mambo sita kutoka kwa washabiki wa mpira wa miguu. Kuna vitu unatakiwa ujifunze kupitia washabiki hawa wa mpira wa miguu katika maisha yako, na naamini vitu hivi vinaweza vikakubadilisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika upande wa maisha yako. Basi ni kuombe uangalie video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kwenda kujifunza vitu sita hivi. Mambo sita ya kujifunza maishani kutoka kwa washabiki wa mpira wa miguu. Na jambo la kwanza kabisa, mapenzi ya dhati. Ni dhahiri shahiri kuwa hakuna mshabiki yoyote ambaye hana mapenzi ya dhati kwenye timu yake, vile vile na kwenye mchezo husika wa mpira wa miguu. Basi hawa watu wanakuwa na mapenzi ya dhati sana. Wako tayari kuielezea na kuizungumzia timu yao hadharani, vile vile kununua au kumiliki jezi ambazo zinaielezea timu yao, vile vile kutoa muda wao kwa ajili ya timu. Sasa kuna jambo ambalo tunaenda kujifunza kupitia mapenzi haya kutoka kwa hawa washabiki wa mpira wa miguu. Katika maisha yetu, kitu chochote ambacho tunakifanya, basi tukipende na tukifanye kwa moyo wetu wote ili kiweze kufanikiwa. Tupende na tufanye kwa moyo wote kitu chochote kile, kama ni biashara, kama ni mradi wote, basi jambo lolote, kama una kipaji cha mpira, basi penda na fanya kwa moyo wote ili uweze kukitekeleza, kiweze kufanikiwa kwa 100%. Hili ni jambo la kwanza ambalo tunakwenda kujifunza kutoka kwa washabiki wa mpira miguu, mapenzi ya dhati. Wana mapenzi ya dhati kutoka kwenye timu zao. Na jambo la pili, kujali muda. Ni kweli kabisa washabiki wa mpira miguu ni watu ambao wanapenda sana kujali muda. Nakumbuka wakati nipo chuo, ilikuwa ikifika kipindi cha mechi, sasa zile za UEFA Club Bingwa barani Ulaya, unakuta mechi zinaanza saa 4, lakini washabiki wa mpira miguu ikifika saa 1:30 mpaka saa 2 tayari washaandaa viti vyao kwa ajili ya kungojea mechi. Ni watu ambao hawataki kupoteza muda, ni watu ambao wanaenda na wakati sana wakiwa wanasubiria mechi. Kwa hivyo hivyo tujifunze kwetu sisi katika maisha yetu, tuwe ni watu ambao tunapenda kujali muda. Hebu tuache kupoteza muda kwenye mambo ambayo hayana muhimu kwetu. Hawa watu wa mpira miguu, washabiki wa mpira miguu, wako tayari kufanya mambo yao haraka sana, ili mradi tu waweke muda wao vizuri. Ikifika mida ya saa 3, saa 4 kwa ajili ya mechi kuanza, basi wawe pale. Hawataki kupitwa na tukio lolote. Wanataka waanzie mwanzo mpaka mwisho wa mechi. Ni watu ambao wanapenda sana kujali muda. Kuna kitu cha kujifunza kupitia washabiki hao katika maisha yetu. Tuwe ni watu ambao tunapenda kujali muda katika maisha yetu. Tutenge muda sahihi kwamba huu muda ni wa kufanya jambo fulani. Basi yale mambo ambayo sio muhimu tuyafanye mapema, mengine tuanze kufanya ya muhimu katika muda ambao unaostahili. Ikiwezekana kabisa tuache kufanya mambo ambayo hayana umuhimu. Ni watu ambao wanapenda kujali muda. Kwa tunajifunza kujali muda katika maisha yetu. Na jambo la tatu, kukosa aibu. Washabiki wa mpira wa miguu ni watu ambao hawana aibu wanapokuwa uwanjani, wako tayari kuvua shati, kupiga kelele. Lengo lao kubwa ni kuhamasisha timu yao iweze kushinda au iweze kupata matokeo mazuri. Basi ni hivyo hivyo katika maisha yetu. Hebu tuepuke kuwa na aibu. Watu wengi leo hii hawafanyi mambo katika maisha yao au hawafanyi biashara kwa sababu tu wana aibu kwamba wanaona watu watanichukuliaje. Lakini nikwambie kitu kimoja, kuna watu walianza kufanya biashara ambazo au kazi ambazo zinakuwa na aibu kubwa sana, lakini leo hii wana maisha mazuri na wanafanya kazi nzuri kwa sababu tu hawakuona aibu kufanya jambo lao, japokuwa kazi ilikuwa ni za aibu sana. Kwa hiyo wewe inabidi uige Picha kutoka kwa washabiki wa mpira wa miguu. Ni watu ambao hawana aibu, lengo lao ni kuhamasisha timu yao iweze kushinda. Wako tayari kuvua shati, wako tayari kupiga kelele, sio kwamba hawana aibu lakini wanataka wahamasishe timu yao ili iweze kupata ushindi. Lakini ni wewe basi, ni hivyo hivyo katika maisha yetu leo hii, tuchukue picha kwa washabiki wa mpira wa miguu kwamba sitakiwi kuona aibu katika jambo lolote. Hii biashara, yani sitakiwi kumuona mtu atanichukuliaje kufanya biashara hii au kufanya kitu kazi hii. Fanya kazi hiyo, mwisho wa siku unaweza kupata mafanikio makubwa sana kwa sababu tu umeepuka jambo la kuto kuona aibu. Na jambo la nne, imani ya kushinda. Washabiki wa mpira wa miguu huwaga wanakuwa na imani kubwa sana kwenye timu yao. Inawezekana timu ni mbovu, inawezekana timu haina viungo wa kutosha, lakini wao wanachokiamini kwamba timu yao inaweza kwenda kupata matokeo. Tunaona timu nyingi leo hii ukiuliza, unakuta timu imekosa kabisa performance nzuri katika timu katika mechi 3 mfululizo au 4 mfululizo, lakini ukiwauliza kwamba bwana, mnaweza mkashinda mechi inayofuatia, watakwambia tu ndio tunaweza kushinda. Au unaweza kukuta kwamba kuna watu ambao ni muhimu, wachezaji ambao ni au viungo muhimu hawapo katika timu, washambuliaji muhimu hawapo katika timu, lakini ukiwauliza kwamba je, mnaweza kwenda kushinda mechi hii, watakwambia tuko tayari, kwa sababu wana imani ya kushinda. Ni hivyo hivyo katika maisha yetu leo hii, tuwe na imani. Haijalishi umepitia changamoto gani, haijalishi umepitia vikwazo gani, basi unatakiwa uwe na imani katika lile jambo ambalo unaenda kulifanya. Amini kwamba unaweza kwenda kufanikiwa, amini kwamba unaweza kwenda kushinda katika lile jambo unaenda kulifanya. Hii itakusaidia sana. Hebu tuchukue picha ya washabiki wa mpira wa miguu katika imani wanazoziweka, na unakuta kwamba wanaamini wanaenda kushinda na kweli wanaenda kushinda. Kwa hawashindi, yani hawapungukiwi imani katika timu yao, hawapungukiwi imani katika mchezo wa mpira wa miguu kwamba naamini ipo siku watashinda, na hivyo hivyo japokuwa wanapoteza mechi kila siku, basi wanaamini kwamba siku moja watashinda. Ukiwauliza watakwambia tunaenda kushinda. Haijalishi mechi ni ngumu kiasi gani, lakini watakwambia tunaenda kushinda. Basi ni hivyo hivyo katika maisha yetu, haijalishi tunakutana na changamoto kiasi gani, majaribu kiasi gani, lazima uamini kwamba ipo siku utashinda. Kuwa na imani ya kushinda. Na jambo la tano, kuwa mtafiti. Ni sahihi kabisa, washabiki wa mipira ya miguu ni watu ambao ni watafiti sana. Utakuta muda mwingi wapo kwenye TV, wapo kwenye redio, wakisikiliza uchambuzi, wakisikiliza masuala ya usajili, wakisikiliza masuala ya mambo mbalimbali kuhusiana na michezo, kuhusiana na timu yao. Hawa ni watu ambao wanapenda sana kuchunguza vitu, kutafiti vitu. Unaweza kukuta mtu anakuelezea mambo ya mpira ya Ulaya, utafikiri kama yuko Ulaya au umetoka juzi barani Ulaya. Lakini si kwamba yuko Ulaya au umetoka juzi barani Ulaya, lakini ni kwa sababu tu anapenda kutafiti, anapenda kuingia kwenye mitandao ya kijamii, anapenda kuingia kwenye internet, anapenda kusikiliza, kuangalia television, mambo gani ya usajili yanavyoendelea, timu zinavyoendelea. Ni kwa sababu tu anataka kufahamu au kupata maarifa zaidi juu ya lile jambo. Basi ni hivyo hivyo katika maisha yetu, tuwe ni watu ambao tunapenda kuchunguza mambo, tuwe ni watu ambao tunapenda kutafiti vitu, kwa sababu unapoendelea kuwa na kutafiti vitu, kutafuta maarifa zaidi, unajijengea uwezo mkubwa kwenye jambo ambalo unataka kulifanya. Hii labda wewe ni mfanyabiashara, hebu endelea kuwa mtu ambaye unapenda kutafiti juu ya biashara hiyo, fuatilia vitu mbalimbali. Labda wewe ni mtu ambaye unapenda kuangalia kuwa mchezaji bora katika upande wa mpira wa miguu, hebu angalia watu wanafanya mazoezi gani, wanafanya vitu gani, zile exercise, ili na wewe uweze kwenda kujimprove na kuwa mtu bora zaidi. Kwa hiyo ni jambo la tano, kuwa mtafiti. Na jambo la sita na la mwisho, juhudi za kujitoa. Ni watu ambao wanajitoa sana shabiki wa mpira wa miguu. Unakuta mtu yuko radhi atembee kwa miguu kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam kuja kuangalia mechi. Isha kutokea kwa mshabiki wa Yanga, anatoka Dar es Salaam, anatoka Kigoma kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuangalia mechi. Wako tayari kujitoa kwa ajili ya timu yao. Hii ni kuipa hamasa timu iweze kushinda. Wako tayari kupoteza muda, wapo tayari kupoteza gharama mbalimbali ili mradi tu waweze kuipa support timu yao. Basi ni hivyo hivyo katika maisha yetu, tuwe ni watu ambao tunapenda kujitoa. Tunapofanya jambo lolote tujitoe kwa nguvu zote, kwa moyo wote, ili tuweze kulifanikisha lile jambo. Jambo lolote ambalo unaweza kujitoa kwa nguvu zote, amini kabisa unaweza kufanikiwa. Lakini ukishindwa kujitoa, basi hautoweza kuona mafanikio. Ni lazima upambane usiku na mchana mpaka uje kuona malengo yako unapoona kwamba yanatimia. Hapo ndipo unapoweza kuona kwamba mafanikio yako yanakuja. Kwa ni lazima tuwe ni watu wa kujitoa, kufanya kazi kwa juhudi na kujitoa kama hawa washabiki wa mpira wa miguu. Basi haya ndio mambo sita ambayo nimekuandalia leo hii kujifunza kutoka kwa washabiki wa mpira wa miguu. Nikombe basi ulike, ucomment na ushare video hii kwa watu mbalimbali ili waweze kujifunza mambo sita haya ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu, yanaweza kutusaidia kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine.